Mimi huwa nawaambia huyu afande Muliro sura yake tu yenyewe, hiyo sura ni ngumu, ni ya kutisha. Huyu mtu ni muuaji hapo Tanzania. Na huyu jaji hata amesema vizuri, nyinyi wa Tanzania huwa mnaangalia tu mtu vizuri, mnajua mtu anaenda kufanya kosa. Ni sawasawa na huyu Muliro. Unajua Muliro mkimwangalia vizuri sura yake ni kama mtu mwenye alipakwa oil, alikosa rangi mbinguni akapakwa oil. Ni mtu anakuja yani hana sura, anatisha tu. Hata mkiangalia Muliro anakuangalia ati jeshi letu lipo imara. Huyu ni muuaji wa Samia. Hebu sikia venye huyu jaji mkuu mstaafu anasema. Ndio mjue Tanzania watu wazuri ndio huwa hawafanyi kazi, wabaya ndio wanaokaa hapo ili wanyanyashe wananchi. Hebu sikiza hapa.
Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu kienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano.